Ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 549 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kata za Ngingu, kijiji cha Lamba, kata ya Msisi, vijiji vya Mnung'una na Mkwawe, kata ya Msange, vijiji vya Mringa na Endesh, UCSAF imeingia makubaliano na TTCL kupeleka huduma za mawasiliano katika kata tajwa. Aidha, UCSAF imeingia pia makubaliano na Vodacom kwa ajili ya kufikisha huduma za mawasiliano katika kata Ugandi, kijiji cha Msinko. Na kwa upande wa kata ya Mudida, kijiji cha Migugu, UCSAF imeingia makubaliano na kampuni ya simu ya Halotel. Mheshimiwa Spika, baada ya kukamilika kwa miradi hii, serikali kupitia UCSAF itafanya tathmini ya hali ya mawasiliano katika kata hizo na kuchukua hatua stahiki kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini pia ningependa kujua pamoja na hii miradi kupata hii miradi lakini utekelezaji wake hadi sasa bado haujafanyika. Kwa ni lini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kunihakikishia utekelezaji utaanza? Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo pia yana changamoto ya mawasiliano ikiwemo kata ya Magojoa, kata ya Kinyagigi, kata ya Kinyeto na kata ya katika vijiji pia vya Minyaa na Mkimbii. Ni lini sasa Mheshimiwa Waziri anaweza kanipatia miradi ya minara katika maeneo haya ili wananchi wetu waache kutaabika? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, lini utekelezaji utaanza? Tunatarajia mwaka ujao wa fedha maeneo haya yote uliyoyataja Mheshimiwa Mbunge tunakuja kuyafanyia tathmini na kuweza kuyapatia huduma. Lakini katika kata hizi za Kinyeto na kata nyingine ulizozitaja pia UCSAF inakuja kufanya tathmini. Lengo ni kuhakiki uhitaji halisi, lazima huduma iweze kufikia maeneo haya yote. Kadri tutakapopata fedha kuanzia mwaka ujao wa fedha, tutahakikisha wananchi nao wanapata huduma nzuri ya mawasiliano.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, Naibu Waziri alienda Nyamuhonda, Mwema, Itilyo, hakuna mawasiliano kabisa. Watu wangu wanasikiza redio na TV ya Kenya. Ni lini minara itawekwa katika maeneo hayo ili tupate mawasiliano ya Tanzania? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, UCSAF inaendelea kufanya tathmini maeneo mbalimbali hasa haya ya mipakani. Naomba ni kuahidi Mheshimiwa Waitara, maeneo haya yote uliyoyataja nayo tutayafikia ili waweze kupata huduma minara kutoka Tanzania.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Wilaya ya Mbogwe ina kata 17. Makao makuu kata ya Mbogwe hakuna mawasiliano kata ya Nanda, Ngomorwa pamoja na Rulembela na maeneo mengine ya kiuchimbaji. Naibu Waziri, ni lini utekelezaji wa minara hii utaenda kujengwa na serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbunge Nicodemus kutoka Mbogwe kama ifuatavyo. Makao makuu ya wilaya na maeneo yanayozunguka yanakosa mawasiliano ya uhakika. Mheshimiwa Mbunge, tuko katika mchakato wa kuhakikisha minara inafika maeneo yote muhimu yenye population kubwa na sehemu pia za pembezoni. Kwa hiyo maeneo haya Mbogwe pia ni moja ya maeneo ambayo tunawaleteni mawasiliano.
Mheshimiwa Yahaya Masare, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba niulize serikali maeneo ya kwangu ya Muhanga, maeneo ya Gurungu, maeneo ya Tulieni na Mnazi Moja pamoja na Kintanula hakuna kabisa mawasiliano. Je, serikali iko tayari sasa kupeleka minara katika maeneo haya ili wananchi nao waweze kufaidi matunda ya nchi yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza ya Mheshimiwa Yahya. Tuko tayari kuleta mawasiliano maeneo haya na tayari michakato ya kuja kufanya tathmini tuko mwishoni kuja kufika maeneo haya yote.
Mheshimiwa Nashon Bindiaguze, swali la nyongeza.
Naomba kujua.
Kijiji cha Chagu, Kalilani, Songambele, Ikuburu watapata mawasiliano. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge akishatajwa huna haja ya kumtaja tena, naenda moja kwa moja kwenye majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunikumbusha. Naomba kujibu swali la nyongeza katika kijiji cha Songambele na vijiji hivi vyote ulivyovitaja Mheshimiwa Nashon, tunakuja kuleta minara na kuhakikisha mawasiliano yanakuwa murwa.
Mheshimiwa Halifa Mohamed, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, baadhi ya vijiji vya jimbo la Mtambwe havina mawasiliano ya simu kabisa. Je, ni lini mtaleta wataalamu wenu kuja kuvitambua na kuvipatia mawasiliano ya simu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza. Maeneo ya Mtambwe mwaka ujao wa fedha mapema kabisa wataalamu watakuja kufanya tathmini ili kujua uhitaji ambao unatakiwa katika eneo hili na kuleta mawasiliano.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Kwa kuwa miji ya Mwanza umeendelea kukua kwa kasi na watu wameongezeka na kujenga maeneo ya pembezoni, serikali iko tayari sasa kufanya upya tathmini ya mawasiliano na kupeleka minara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, tuko tayari kufanya tathmini mpya.
Mheshimiwa Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Kwa kuwa serikali iliweka minara katika maeneo ya visiwa Bezi ambako kulikuwa hakuna mawasiliano. Sasa hivi mawasiliano wanapata, changamoto walionayo hawana zile vocha za kukwangua na si wote waliozoea kununua kwa kutumia simu. Ni lini vocha hizo zitapatikana ili mawasiliano yao yawe mazuri?
Najiuliza kama swali la vocha ni la mheshimiwa, ni la serikali au ni ya yale makampuni, labda hakuna biashara huko. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kuhusiana na vocha za kukwangua. Naomba niseme nimelipokea, nitalifikisha kwa watoa huduma, lakini kama serikali tunaendelea kutaka kuboresha kuondokana na hizi hard copies na kuingia kwenye vocha moja kwa moja kupitia mtandao.
Mheshimiwa Benaya Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kijiji cha Kiwombi kata ya Amani Makolo, kijiji cha Sala kata ya Muhongozi, kijiji cha Kiangimauka kata ya Kiangimauka. Vijiji hivi vilikuwa na makubaliano na UCSAF, lakini hadi leo hakuna kinachoendelea. Ni lini minara hii inaenda kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikupongeze Mheshimiwa Mbunge, hili swala tumeliongea jana tu na tumeshakubaliana. Mimi na wewe tutakwenda, lakini nimeshatoa maagizo kwa meneja wa kanda Nyanda za Juu Kusini anashughulikia hii minara.